Nimemisi sana.
Dada, unanichelewesha.
Kaka, nisubirie basi kidogo sasa.
Joy yuko kwa babake Mwanza na anatarajia kuolewa hivi karibuni.
Wewe. Wow, jamani, kumbe kapata mchumba.
Kapata mchumba ambaye ana hisia naye, ambaye anampenda. Kina Jafeti huyu huku hamtaki.
Dada, utanipa hela nayoitaka, unanichelewesha muda.
Nitakuongezea kakaangu.
Jamani wewe, mbona una matatizo?
Kondo hivyo mama. Kama amepata mchumba, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Haya mwanangu, salimia huko nyumbani.
Mimi naenda zangu sokoni.
Haya. Kwa kweli dunia hii.
Mr. Jafet. Mbona unanipita kama vile hujaniona? Kuna tatizo?
Kiukweli niko mbali sana.
Kivipi?
Nimefukuzwa kazi.
Umefukuzwa kazi? Mpaka nashindwa, yani mpaka nashindwa niongee nini na nikusaidieje. Lakini pole.
Mimi nimejiuliza kama ulikuwa na taarifa, kwa nini hukunipigia simu ukaniambia?
Sikuwa na hizi taarifa.
Ah, Jafet.
Beduli hilo tena.
Mambo vipi? Naona. Tatizo ni uzembe. Eh? Uzembe. Pole sana bwana, pole sana. Aisee, ngoja mimi niwaache bwana, kama mna stori zenu hizi.
Jitizame. Zee wewe umekoswa haya wewe. Wewe si ndio mnafiki wewe.
Sikiza nikwambie, mimi na bosi ni hivi, yani hivi. Pete na kidole. Siwezi kufukuzwa kazi kisa huyu Jafet wako.
Huwezi kufukuzwa kazi. Wewe utakuwa unasumbuliwa na laana wewe. Kama sio laana, kama kuzaliwa guest wewe basi sijui ulizaliwa sehemu gani.
Maneno tu hayo. Huyu Jafet naye ana akili. Hivi anapenda mwanamke kama wewe kweli? Eh? Kuwa karibu na bosi upate raha bwana. Pole.
Achana naye. Sasa
Wewe secretary, huu funguo hapa mmefunga. Naomba funguo ya
Siwezi kukuletea. Unaweza jia.
Ah, utauleta tu hiyo kubwa bwana. Inuka. Utauleta kwa shida. Okay bwana, mimi ningekuwa toilet.
baadaye sawa?
Sasa baadaye jamani, nakupataje?
Nitakupigia.
Baby, nakupelekea maji ukaoge.
Weka niwekee tu mimi nakuja kuoga. Mambo yao mtandaoni. Unajua kabisa leo baby ni Valentine, itakuwa watu tutoke nini. Ndio maana jana nifanya kazi sana, yaani jana nikachelewa hata kurudi nyumbani. Sema hela sina hapa, hela ngojea usijali nipigie bosi wangu hapa.
Kwa matisheti tunafanyaje?
Aga nimuelewe. Ndo hapa nataka nimpigie meneja wangu hapa atanielewa.
Jitahidi basi.
Juma.
Ah, mama shikamoo.
Maaba mjambo. Jambo.
Salama salama.
Hatujambo.
Mbona sijaona msibani?
Msibani? Hatuna hizo habari.
Hamna habari za msiba?
Hatuna habari za msiba.
Cha usiku amefariki.
Cha usiku.
Yule rafiki yangu yule bonge bonge yule anaika mtaa wa nyuma. Huu mtaa hapa nyuma cha usiku mjue?
Ah, cha usiku alikuwa gade mwanani. Jafeti.
Jafet ndio mbavu fulani hivi.
Yule bonge yule.
Amekunywa sumu.
We.
Kisa huyo huyo Jafet.
Kweli mapenzi hisia. Sasa Jafet atafanyaje?
Sijui hata msibani sijamuona.
Kozi, sikiliza nikwambie, Jafet mimi rafiki yangu sana. Ana marafiki zake wale wakitoka ofisini kule wanakuja pale ofisini kwangu la kasa pale, wanapata kahawa pale.
Ndio.
Kwa habari zote mimi ninazo. Yule kipofu naye kamkataa.
Cha usiku naona kaona tu bora ajiue, amekunywa sumu.
Hata kama mapenzi ni hisia, ndo kampende kipofu mama.
Mapenzi ni hisia, hisia zake zilishia kwa kipofu Jafet.
Atafanyaje sasa Jafet?
Mimi na wewe hatujui.
Huyu kafariki, huyu kamkataa. Sasa itakuwaje sasa?
Ila anasafirisha leo jioni. Alafu hapa mpangaji wangu hata mmoja sijamuona kwenye msiba. Mnapofanya sio vizuri mnajua.
Hatuna taarifa, sio kwamba sio vizuri. Sisi hatuna taarifa. Sasa tungekurupuka mama.
Wanamsafirisha leo wanampeleka Tanga kwao Tanga.
Yule mdada alikuwa mtu wa Tanga.
Kwa hiyo mjiandae. Twende msibani.
Baby, ushasikia habari za msiba? Hakuna cha Valentine tena. Kwa mimi naenda kuoga msibani. Nishike simu yangu.
Vipi kuhusu michongo, mambo yanaendaje lakini?
Michongo iko fresh, madili yako poa kabisa. Ile issue yenyewe ndio nakaribia kuikamilisha ili madili yangu yanyoke vizuri. Sasa sijui umejipangaje kwa hilo.
Usijali bwana, madili yakishatimia wewe nibukie tu, sawa?
Eti haina shida, mimi nitakwambia tu endapo kama utakuwa umelizia, lakini sio kwamba maana wewe naye wakati mwingine unakuwa mgumu.
Sawa. Huyu jamaa vipi? Mbona siku hizi imekuwa ni mtu wa kulewalewa tu eh?
Na Mr. Jafet huyo.
Yeah.
Halo. Ndugu yangu, yaani nakwambia sasa hivi ni hivi. Kaisha. Yaani sasa hivi kafulia kabisa kabisa yani. Hana kila kitu. Mpaka amefikia hatua hii ya kwanza muda wote unamkuta amelewa, masaa 24 amelewa. Mpaka tuishaona mtu wa kawaida tu. Ameshaishiwa sasa hivi hana kitu kabisa yani. Sichana naye.
Alafu watu wanaonaga kuchezea watoto wa kike yani kama jambo la maana sana, lakini ndo kuishia kwenye hali kama hizi.
Kashawavuruga watu wengi sana huko, mabinti za watu, lakini sasa hivi aliona alipofikia. Mwache ateseke. Shauri lake, achana naye huyo. Ehe. Sasa hivi bana, kuna mahali mimi nataka niende. Na muda umeniacha sasa hivi, inabidi niwahi.
Sasa nilikuwa nasubiri hapa, kuna kitu fulani hapa nataka nitumiwe. Kwa nini usinisubirie kikitiki tu afu tunaondoka wote?
Hapana. Nahisi muda utaniacha sana. Nimepigiwa simu toka muda mrefu lakini bado nipo hapa.
Kuhusu hii mbona siwezi kuimaliza?
Tumia, wewe endelea kutumia, tumia.
Fanya hivi wewe, hebu naenda nayo hii.
Hapana, utatumia, haina shida.
Wewe.
Utatumia, kuwa free kabisa, utatumia.
Fresh.
Haya.
Haya, Mr. Jafet vipi? Ha? Vipi ndugu yangu, nimekuta umejiinamia hapa na kusemesha unaniangalia tu. Nini shida?
Safi. Sema mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa mimi na wewe muda huu sina kazi.
Yaani kwa sababu gani? Yaani unafukuzwa tu kazi bila sababu?
Yaani niseme tu kweli.
There is no reason. Nimefika tu ofisini, nimeambiwa bwana huna kazi.
Tatizo lako unaendekeza mno starehe za wanawake. Mimi nakufahamu vizuri. Mara nyingi mara ngapi huendi kazini kwa ajili ya wanawake? Mimi nimekukuta hapo umejiinamia, nikajua labda msiba ndio umekufanya uwe katika hali hiyo.
Msiba?
Msiba ndio.
Msiba gani huo?
Acha joking basi.
Tani? Sina taarifa.
Cha usiku.
What? Cha usiku huyu huyu?
Yes.
Lini?
Alafu kuna kitu ulikuwa unanificha kilikuwa nyuma ya pazia eti.
Kitu gani?
Mbona kwenye barua maana kanywa sumu, kafa kwa sumu. Kwenye barua kaandika kwamba umemwahidi mambo mengi, kumuoa nini. Mwisho wa siku ukamwacha njia panda, ukaenda kutafuta mwanamke kipofu alivyokuwa anadai yeye.
Cha usiku mimi sio mwanamke wangu toka zamani, na hizo habari wewe unazijua kabisa. Moyo wangu nishautoa kwa cha usiku zamani sana. Nilikuwa nampenda Joyce. Na wewe unalijua.
Ni sawa, lakini sasa yeye ndo kasema hivyo. Na barua tumeikuta imeandikwa hivyo kweli. Kwa hiyo maana kwamba sosi ya yeye kufa ni wewe.
Yaani watu wengine hapa duniani wapuuzi sana. Yaani muda mimi nawaza kuhusu maisha yangu, yeye ananiwaza mimi.
Ndio hivyo. Sasa mwanangu utafanyaje yani? Maana sasa hivi umepoteza vitu vitatu. Cha usiku umempoteza. Sister naye ndio hivyo tena kazingua. Eh? Kazini umepoteza, hauna kila kitu. Akaunti imefungwa, hauna kazi, utafanyaje?
Bwana, cha kufanya hapa sasa hivi ni kutafuta kazi. Kwa hiyo inabidi unitafutie kazi ndugu yangu.
Sawa. Wewe vyeti si unavyo?
Yeah, ninavyo.
Wala usijali, we tutaangalia, kuna nitakutafutia, lakini na wewe pia uwe na juhudi ya kuangalia sehemu nyingine. Kikubwa tu mimi ninachokusihi, kuwa makini na kazi. Haya mambo ya wanawake hapo tu. Alafu kingine fanya uoe. Unapokuwa umeoa kidogo unakuwa yaani unatulia.
Sawa.
Unaambiwa bora uchezee mshahara kuliko kazi. Sasa unachezea vyote. Kazi unachezea, mshahara unachezea. Tafuta kazi nzuri, una vyeti lakini kuwa makini. Mimi nasema mwanangu, na mambo mengi ya kufanya. Poa. Haya, poa.